Hapa ni namba 3.
Samueli wa kwanza sura ya 19 tunaanzia
Ukimuuliza hiyo, haya anajua mlima anayokupandia mbili. Samueli wa kwanza
sura ya 19
sura ya 19
mstari wa 20.
Mstari wa 20. Sura ya 19 20. 19. Kwa hiyo lile wingu la kiungu ndiyo msaada wako, hakuna njia nyingine. Lile wingu la kiungu ndiyo msaada wako. Nje na hapo unavunwa. Na kazi ya mlinzi huwa ni kupiga kelele kwamba jamani, kuna shida, kuna tatizo, kuna shida inakuja. Baada ya kusikia hivyo, wewe unatakiwa uchukue hatua za kiungu. Yaani kazi yetu sisi huwa ni kuvujisha siri. Akasema mfalme wale wahuni, akasema mtaniambia nani yuko upande wa mfalme wa Israeli ambaye huwa anavujisha siri zetu. Mtumishi mmoja anambia, huko yuko Elisha kule wana. Huwa anamwambia mfalme mambo unayoyawaza kuyasema kitandani. Ndio maana wakati mwingine sisi huwa vita yetu ni tofauti na watu wengine. Hao walioko nje waingie ndani wote. Kwa sababu huwa hatuleti tu maandiko, huwa tunaleta wakati mwingine taarifa za mambo yanayoendelea upande wa pili kuhusu kanisa. Kwa hiyo wingu la Bwana wa majeshi, uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako, nguvu za Mungu, hizo ndizo zitakazokusaidia wakati wajumbe wa Sauli wametumwa kukuijia, wakati wajumbe wa pili wa Sauli wametumwa kukuijia, wakati wajumbe wa tatu wametumwa kukuijia, na wakishindwa hao, anasimama mwenyewe aliyeamrisha ile kazi. Ndio mfumo wa vita huwa inakuwaga vile. Amina.